Katika huu mkusanyiko. Kwa hiyo nakuombeni sana, sina maneno mengi ya kuongea. Siku hiyo mikono siku hiyo ndio itaongea. Mikono siku hiyo ndio itaongea. Mtajua nilifanya nini, nilifanya nini. Na hakikisha Mfaume hawezi kutoka siku ya hiyo siku ya mechi. Niongeeni, fanyeni nini? Siku hiyo mikono ndio itafanya kazi. Namshukuru Mungu na cha kuomba tu wapenzi wote, mashabiki wote, msikose siku ya siku kuja kuangalia tu.
Ndiye kidogo timu yangu mpunguza mizuka. Najua ile mechi iliyopita tuliocheza na bondia mkongwe Mohamed Rashidi Matumla, kama ilivyokuwa kawaida yangu, kila mechi ninaposhinda lazima mnifanyie party babu kubwa, lakini hii hamkufanya party kwa sababu mwanamichezo mwenzetu alipata injury, alikuwa Muhimbili. Nikawaambia kwamba hapana, msiweke show yoyote. Mohamed Matumla ana mdomo mdomo, ana dharau. Huyu Habiba Pengo huyu hapendi na watu. Sasa nasemaje, huyu Habiba kitu atakachokutana nacho nimewaambia na mmenisema, oh, mechi ya Matumla umetukataza tusiweke si muziki si tusifanye nini kwa sababu si. Sasa huyu nasemaje, akifa akifanyeje, tunafurahi wiki nzima. Alafu nadhani hapa mnamuona anavyojishebedua shebedua, ndio maisha yake hata mtaani kwao. Kwanza kabisa huyu namwambia kitu kimoja, nimejiandaa vizuri, sio nimejiandaa kucheza na Habiba Pendo, nimejiandaa mazoezi ninayofanya ni kama ya kucheza na Manny Pacquiao au Floyd Mayweather.
Atapanda ulingoni siku hiyo akikutana na kisiki kikali sana cha Benson Mwakyembe, bondia ambaye hajawahi kupigika nchini Tanzania na Afrika nzima. Lakini vile vile mkifahamu kwamba Dullah Mbabe mwenye rekodi ya ajabu ambaye hajawahi kushikwa na bondia yote nchini Tanzania, mwenye mapambano aliyeshinda mapambano 20, 19 kwa the way of knockout. Yani mmoja tu ndo alisalimika ulingoni. Lakini ukitambua Benson Mwakyembe kidogo tu tukimwangalia ni bondia ambaye amewahi kupiga mabondia vigogo. Na hili naona inawezekana likawa ngumu kumeza kwa ndugu yangu Mada Maugo. Pambano lao la controversial lilitokea mwaka jana, waamuzi waliamua Benson Mwakyembe kuwa ameshinda pambano lile. Lakini kabla ya hapo vile vile Benson Mwakyembe alicheza na Karama Nyilawila, bondia hatari sana Tanzania. Ilikuwa raundi 10, lakini baada ya raundi ya 8 Karama Nyilawila alisema hawezi kuendelea baada ya kupata kipigo kikali kutoka kwa Benson Mwakyembe. Lakini kama mnafahamu kwamba Rashidi Matumla, bondia mahiri, ukizungumzia ngumi nchini Tanzania huwezi kusahau kuzungumzia jina la Mashi Rashid Matumla. Naye Rashid Matumla alipata kipigo kikali kutoka kwa Benson Mwakyembe. Kwa hiyo ukiangalia hivi ni mabondia wa aina gani wanakutana siku hiyo ya tarehe 6. Hao ni mabondia hatari sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mashabiki wa ngumi nchini Tanzania mtapata burudani iliyoje. Lakini vile vile hatujasahau kwamba mnaweza mkaangalia leo uwanja wa Kinesi ni uwanja wa kawaida sana. Siku ya tarehe 6 tutautransform uwanja huu, utakuwa kama wa Las Vegas, Nevada. Zitafungwa taa hapa, zitafungwa matrasti. Nafikiri siku hiyo itabadilika kabisa. Kwa wadau wa mchezo wa ngumi nasema ndio mtakuja. Lakini kikubwa zaidi, kama mnavyofahamu kwamba yote haya yanatokea kwa powered ya Azam TV, burudani kwa wote. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hili nalo limechangia kuweza kufanikisha pambano hili. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine kuna pambano hatari mno. Naweza nikazungumza, ukizungumza pembeni hapa, Kanda Kabongo ni bondia hatari sana ambaye kwa rekodi yake, Kanda Kabongo mnamuona pembeni yangu, rekodi yake ni hatari mno. Lakini katika hiyo hiyo Mada Maugo alishampiga Kanda Kabongo miaka 5 iliyopita. Kanda Kabongo anasema sasa nimejiweka vizuri, Mada Maugo na kustafisha. Hayo ni mazungumzo ya Kanda Kabongo. Kwa hiyo mimi nafikiri siku hiyo tunakutana na mziki mnene. Nasema kwamba siku hiyo hapa Kinesi patakuwa hapatoshi.